Mimi sitaona unakula mgoka pale na sina mgoka, obvious nitakupiga ngeta nichukue mgoka mimi na nikule. Na kwa hiyo maneno tatu yenye nimesema, mimi najua sometime unajua politician, nyinyi ni mapolitician mnajua. Lakini mnaweza kuwa pengine mnapaka kwa kifuria, mnapaka sabuni kwa kifuria, lakini nyuma ni mbaya. So hiyo maneno matatu mwenye mnasema ya kwenda mbinguni and whatever, mkiemphasize itakuwa sawa. Msiseme tu kwa sababu mnatufurahisha midomo. Fuatilia kama ni mtu ataenda mbinguni aende, kama amefanya, na kama ni mtu kuama ame. Lakini mambo ya kutuongelea tu mapolitician muache. Hapo tutaelewana vizuri. Mkimaanisha tutaenda vizuri, hata 2027 tuko na nyinyi. Lakini mkisema mbinguni na ni ukora, tuko na nyinyi. Ya mwisho, vijana wengi wako idleness. Licha mimi niko na payslip, lakini wengi wako idleness. Pesa zangu yenye juzi naona ni instead ya kuongezewa pesa nipate 15,000, sasa napata 12,000. So sijui naenda mbele ama narudi nyuma. Government tunaomba tafadhali. Tuko zero, hata ona nimevaa slippers instead ya kuvaa kiatu. So tunaomba tafadhali mtuangalilie kazi. President, kulikuwa na kazi ya vijana hapa, kazi mtaani. Tafadhali naomba rudisha tu, hata kama watapata 200 itatosha. Hiyo mambo Uhuru alikuwa ameweka hiyo kazi ya vijana kung'oa ng'oa vitu mtaani, mitaro nini. Tafadhali naomba hiyo kazi irudi juu wenyewe hata kama mimi nimekosa kazi, mimi sitaona unakula mgoka pale na sina mgoka, obvious nitakupiga ngeta nichukue mgoka mimi na nikule. So ukirudisha hiyo kazi atanunua mgoka na mimi naye juu umenipea 200 nitanunua mgoka. Sio kama tutaelewana. So ukinipea 200, huyo mwenye wako naye 200 mwenye anafanya kazi, hapo tutaelewana.
So kuna mpaka vijana wenye wametoshea hata umri wa kuoa wameogopa kuoa juu gharama ya maisha ni ngumu. Hawawezi kumudu maisha, hawawezi kununua basic needs kwa nyumba, kitu kama sabuni nini. Sasa utaoa kusaidika aje? And yet wewe mwenyewe umeshindwa kujilisha, utaweza kulisha watu watatu wawili? Hiyo ni ngori. Tunasema kwa lugha yetu ya mtaani, hiyo ni ngori. Ndio inafanya vijana wengi wanakaa tu unconscious, yani hawako sober. Kila wakati mtu anataka tu akae tu, yani mahali penye akili itamchanganya, yani akae dunia yake, sababu if you try to put yourself in real life situation utajikuta you will be more stressed than hata. Ndio inafanya watu vijana wa siku hizi hapa sasa, sisi kutoka Kaptembwa wanafanya wizi hizi ndogo ndogo, hata si wizi kubwa, mtu anafanya wizi ili apate hata kitu ya kwenda kula tu katakata. Kuna kitu saa hii yenye imepunguza bei ndio imezidi. Shida ya serikali kila wakati ikiingia inaimba kitu kimoja, tumepunguza bei ya mbolea. Mbolea ndio kila kitu sasa siku hizi. Serikali mwache kuongelea kitu kimoja, let us hit every nini, kila kitu chenye inahusiana na mwananchi. Sasa tunaomba serikali tusaidie, serikali tuonekanie, wewe ndio kama Mungu wetu sasa wa pili, serikali kwa sasa hivi. Juu sasa baba yangu saa hii hawezi nisaidia, hana uwezo. Sasa saa hii mimi I'm relying on the government. Let the government look for an opportunity so that I can nione venye naweza jisaidia na hata nisaidie familia, hata nisaidie wenye wajiwezi tena.
Saa hizi kama mi utapata vijana wengi hawana kazi na unapita hapa na smartphone. Who are you tuoneshe smartphone hapa ati umenunua ya 60,000 na kuonesha pesa inafaa kufanya kazi gani? Kitu kingine insecurity. Mahali kama hapa serikali tumeitrust our government, polisi hapa wako na risasi na bunduki lakini hawatulindi. Hatuna security. If they are not able to work, they should resign and go and hustle like other Kenyans. There are other people who are competent to hold those offices. So kila mtu afanye kazi ambayo anapata mshahara yake.
Tel akate, mabroka akate, hii vitu yote akate. Mbolea tulishukuru alishukisha bei. El Nino ajaribu aone mambo El Nino bwana, hata wangechimba chimba maborehole hii area yote, at least hii maji bwana, hii area Nakuru tunaumia juu ya maji.
Wasafishe Ndarugu kwanza,
Ndarugu pia takataka, wale watu wa huko juu bwana wanatuachilia masiwe yote inaenda huko chini.
imejaa masiwe
Hata samaki yetu hapa tungekuwa tunakula, lakini juu ya siweji ya hawa, hii samaki ya Nakuru wanatuambia tusifanye nini, tusikule.
tusikule, na hao ndio wamepoison.
Lakini juu sasa wale wanabiashara hawana uwezo ya kununua samaki ya Kisumu, inabidi wanunue samaki ya wapi? Ya Nakuru. Na juu samaki ya Nakuru ni bei rahisi, inabidi sisi tufanye ni kama wananchi tukule. Juu mimi sina uwezo wa kununua samaki ya 200 na ilhali niko na shilingi 50. Si nikule hii wanasema ni mbaya.
Ukifanya kwa kishagi unakula kwa kishagi.
Sasa hata hii samaki ya Nakuru wangetusafishia hiyo maji, tule hata ile samaki bwana. Hiyo samaki ni nasikia ni tamu sana. Mimi nikikula ama wangapi waje kula hii samaki?
Tamu kwanza, ukipata ya 50 ni kubwa hivi ya ugali.
Samaki ya Nakuru ni tamu sana, hata na shida ya Kisumu. Na bei yake ni ya chini.
Hii lake wasafishe, watengeneze kidogo, ukule hiyo samaki, kwa sababu huwezi fuga ng'ombe ukasema ati imekula nyasi mbaya, ama kuku. Kuku anakula mafi na bado na kuku unafanya nini?
Na ni nyama.
Unaila. Si ni kweli? Sasa hii samaki hapo, watu waambie story hapo, waje kutupea story saga kwamba samaki ya Nakuru ni mbaya. Watu eleze ukweli nini iko pale kwa hiyo samaki. Juu maji ya Kisumu na ya kule kwingine naona maji ni moja, yote yanatoka mtoni moja. Hata ya Kisumu hiyo hiyo huko ndani Baringo wapi? Si maji ni ile ya mtaro moja hiyo. Na hiyo samaki inakuliwa. Hii hapo wangetufungulia uchumi hata wananchi wapate kazi ya pale ya kuvua samaki. Pale samaki ni mingi sana. Watu wale bwana. Unajua afadhali hii Kenya maisha imekuwa ngumu. Heri ukule ile ya bei rahisi ukikufa kushinda kukufa njaa. Kati ya njaa na ile si ukule ile.